Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari.
Napenda kusisitiza na kutoa wito kwa Watanzania wote, kila mmoja wetu kwa nafasi yake, awe kiongozi wa siasa, kiongozi wa dini, tunatakiwa kuondosha changamoto zote zinazopelekea kurudisha nyuma juhudi za serikali katika mwitikio wa masuala yanayohusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Iwe ni unyanyapaa, piga chini. Kuacha dawa eti umeombewa, piga chini.
Ningependa kurudia tena kusisitiza mambo muhimu yafuatayo katika kukabiliana na ukimwi. Mtazamo hasi uliopo juu ya walioathirika huchangia kurudisha nyuma jitihada za kupambana na ukimwi, na hali hii huwafanya wahitaji kushindwa kupata huduma kwa kuonekana kuwa hawastahili na hivyo wanatengwa. Unyanyapaa unapelekea woga unaoathiri upimaji kwa hiari na upatikanaji wa huduma nyingine kama za unasihi pamoja na ARV kwa wale wanaoishi na VVU. Na katika hili ninaomba tuungane pamoja kutoa elimu kuanzia ngazi ya mtu binafsi, familia na jamii kwa ujumla, ili kupata uelewa wa VVU na ukimwi kwa kina na kuondoa mitazamo hasi. Na napenda katika hatua hii kutoa shukurani maalum kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wetu, kwa uongozi mahiri katika jambo hili. Usichoke, wanaume tulioko hapa, tukitoka hapa tukapime. Jambo la pili, hali ya maambukizi mapya inaonekana kuchochewa zaidi na mazingira na tabia hatarishi, na hususan ulevi uliopindukia, ngono zembe, kuwa na wapenzi wengi na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa kiasi fulani, baadhi ya mila na desturi zetu pia zinachangia maambukizi mapya ya VVU. Napenda kutoa rai kwa TACAIDS kushirikiana na wizara za kisekta, wadau na jamii kwa ujumla kuweka mkazo katika kudhibiti mazingira yanayochochea maambukizi. Aidha, natoa wito kwa vijana kujitambua, lakini pia kujithamini na kutunza maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Na kwa vijana ambao tayari wanaishi na VVU, ninawasihi waendelee kutumia dawa za ARV kwa usahihi ili kufubaza makali ya virusi na kuimarisha afya zao.
Tushirikiane